MASHEKHE mwache kuchepuka chepuka, si mnaita machipuko eh? Man yahdillahu fahuwa almuhtadi. Man, yule ambaye yahdillah, ambaye Allah atamuongoa kwenye kheri, fahuwa almuhtadi, huyo ndio aliyeongoka kweli. Waman yudhilil, na aliyemwacha kupotoka, faulaika humul khasiruna, hao ndio wamekula hasara. Man yahdillahu, yoyote ambaye ameongolewa na Allah, fahuwa almuhtadi, huyo ndio aliyeongoka kweli. Waman yudhilil, na aliyeachwa kupotoka, faulaika, hao humul khasiruna, ndio walikula hasara. Man yuwaffiqhu Allahu lilhidayah, yule aliyafikishwa na Allah katika uongofu, ila siratihi almustaqima, akapelekwa kwenye njia yake iliyonyooka, fahuwa almuhtadi haqqan, huyo ndiye aliyeongoka kweli. Waman yub'iduhu, na yule ambaye atawekwa mbali ani siratil mustaqimi, na njia iliyonyooka, faulaika humun naqisuna, hao ndio wale ambao wamepungukiwa. Nakisuna anfusahum, wamepungukiwa na nafsi zao. Khudhudhuhum haqa, katika zile hadhi zao, nafasi zao za haki wazostahiki wamezipunguza wenyewe. Alladhina khasiru anfusahum, wale waliozitia khasarani nafsi zao, wa ahlihim, na watu wao, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Ala, tambueni nyinyi, dhalika huwa alkhusranu almubin, huko ndiyo kula khasara kuliko kuwa hakutaki tochi, kuko wazi kabisa. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi tusoma hapa, kwanza kabisa almaksudu min inzali alkutubi, aya zinatuonyesha malengo ya kuteremshwa vitabu samawia kutoka mbinguni. Malengo al-amala ni kufanyia kazi, al-amala ni kuvifanyia kazi, bimuktadhaha, vile inavyotakikana, la tilawatuha bilisani, si kuvisoma tu kwa ulimi wakaimba kama kasuku, hata kasuku waweza akaimba. Si twaona tumeletewa tuvisome, basi tunasoma twaimba vizuri tu. Tunaona kitabu cha kulia ubwabwa, basi kuna hitima tuchukuane tusome pale, tupige kofi, baraka, vileto visheti. Ndio, si kwa ajili hizo, imeletwa kwa ajili tuvifanyie kazi, sio tilawatu bilisani, si kuvisoma tu kwa ulimi. Watartiluha, na kuwanya murattala kwa hukumu fakatu basi, nasema na ghani mtu hapana. Fa inna dhalika nabdhun laha, kwani kufanya hivyo inakuwa ni kukitupa hicho kitabu. Nabadhu, nabadhahum fariq, nabadhu, nakuwa ni umekitupa, kwamba wewe unakisoma tu kwa tajwidi kwa nini, lakini hukifanyi kazi, huko umekitupa kitabu. Pili, anna Allaha khalaqa fil insani, hiyo jamaa tumeipata kwenye ile aya iliposema watu alaihim naba alladhi ataina ayatina, habari za aliopewa aya zetu, kwamba hakutakiwa asome tu basi afahamu, baada ya kufahamu afanyie kazi. Pili, anna Allaha khalaqa fil insani, kwamba hakika Allah ameumba kwa mwanadamu min wakti takwinihi, kuanzia tokea kuumbwa kwake mtu, basi Allah amejaalia, ameumba kwa wanadamu tokea kuumbwa kwa wanadamu idraka adillatal wahdaniya, amejaaliwa kuweza kujua adillatal wahdaniya, kuzijua dalili za upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tokea mtu anaumbwa, ameumbwa kujaaliwa kwamba tayari yeye hata kama hajasomeshwa basi anazijua baadhi ya dalili zinazoonyesha upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha kanat fitratuhu salima, ikiwa maumbile yake yako salama, lakini walam yadkhul alaiha, ikawa hajaingiza kwenye maumbile yake ma yufsiduha, kitu ambacho kitafisidi maumbile yake, basi ikiwa hajaingiza vitu hivyo, adraka hadhihi aladilla, atazijua tu dalili hizo, wa amila bimuktadhaha, na atazifanyia kazi vile inavyotakikana. Tatu, fil ayati, katika aya hizi ibra, kuna mazingatio lilmuqinina, kwa wenye Lilmuwaffiqina, kwa wale waliowafikishwa, lilamali, kufanyia kazi, biayati alqurani, kuzifanyia kazi aya za Qurani. Liya'lamu fadla Allahi, ili wajue utukufu wa Allah alaihim, kwao, fadhila zake Allah kwao, fi tawfiqihim, katika kuwawafikisha wao, lilamali biha, kuzifanyia kazi, litazuku nufusahum, ili wazitakase nafsi zao. Nne, fil ayati, katika aya hizi, talqinu lilmuslimina, zinawatamkisha Waislamu litawajuhi, kwamba waelekee ila Allah, kwa Allah Taala, bitalabil hidaya, kwa kumuomba uongofu, minhu, kutoka kwake, wal isma, na pia waombe isma, kuhifadhiwa wao, min mazaliki dhalali, kutokana na mazaliki, teleza dhalali zinazompeleka mtu katika upotovu. Walakad dharana, kwa hakika tumeumba, li jahannama, kwa ajili ya jahannam, tumeiumbia viumbe maalumu kwa ajili ya jahannam. Kathiran, tena wengi sana, minal jinni wal insi, miongoni mwa majini na binadamu. Kwa nini? Lahum qulubun, wana akili, lakini la yafqahuna biha, hawatumii, hawafahamu kwa akili hizo. Hata uwafahamishe vipi, hawazitumii akili zao. Walahum ayunu, wana uoni, wana macho, la yubsiruna biha, lakini hawaoni haki kwa macho hayo. Hata uwaonyeshe haoni haki tu. Walahum adhanun, wana masikio, wana usikivu, la yasmauna biha, lakini hawasikilizi usikivu huo kuweza kuisikia haki wakaikubali wakaifuata. Sasa ikiwa mtu ana macho lakini uoni, kuna macho na uoni, eh? Hapa kunazungumzwa ayunu kwa maana ya uoni, sio macho. Macho hata ng'ombe anayo, punda anayo, tupo pamoja eh? Lakini haoni. Kuna macho na uoni. Uoni, macho ni yale ya kutizama tu, lakini uoni ni ule ambao unakiona kitu ukajua faida ya kile kitu au hasara ya kile kitu. Huu ni uoni. Sasa wanyama wao hawana uoni, wana macho. Ndiyo maana anaweza akakaa kwenye shamba la mtu, yeye anaona kwamba hichi ni chakula anakula, lakini hajui madhara na faida ya kile anachokila, nkujitafunia tu. Japo baada ya pale akamatwe apelekwe kituo cha polisi. Ule kituo cha polisi akifungwa, basi pia atakula na ile bustani ya polisi pia nayo ataila. Kama kuna bustani mpandwa pale, basi nayo atatafuna, sababu hajui madhara na faida ya kitu. Sasa binadamu na majini wao wamepewa uoni, maana yake wanajua kitu faida yake na hasara yake. Anajua kwamba hichi nikifanya faida yake ni 1 2 3, hichi nikifanya hasara yake 1 2 3. Lakini pamoja na kujua hilo hatumii. Sasa ikiwa mtu uoni hatumii, usikivu hasikii, yani ni sasa na yule ng'ombe, ng'ombe asikia vo, lakini hana usikivu. Usikivu ni ule ambao unaisikia sauti ukaelewa kwamba sauti hii yaniambia nini. Lakini kuna wengine hawaelewi. Ndio Allah anasema mathalu ladhina tad'una min duni llahi, kama anasema kamathali alladhi yaniku bima la yasma'u illa du'a wa nidaa. Asema mfano wa kuwalingania watu waliomkufuru Allah ambao waabudia kisichokuwa Allah, mfano wa kuwaita hao kwenye taa ni sawasawa na kukipigia kelele kiumbe ambacho hakisikii ila kelele, yani wanyama. We ukichukua mbuzi wako au ng'ombe wako uenda naye mjini, ukifika pale kwa mabata pale, hebu mwambie simama, kuna gari hapo, kwanza angalia gari. Asikia ile sauti vo, lakini haelewi umwambiacho, hataufuata akasubiri akaangalia gari, atakatiza tu. Tena we utakuja tokea huko na gari yako, utajua mwenyewe, utampandia mgongoni, utachuna breki zako, utajua yeye. Lakini yeye ile sauti hawezi kufafanua nini atakiwa.
Sasa wanadamu tumepewa usikivu ambao unaisikia sauti halafu ukachuja ile sauti, ukajua hii sauti inanitaka nifanye nini au niache nini. Lakini sasa ikawa hufuati hilo. Umepewa uoni hautumii. Mtu kama huyu kal anami, anafananishwa na mnyama. Ulaika kal anami, Ulaika mushabbahu, sawa, Kafu adatu tashbihi, al anami mushabbahun bihi, wajhu shabahi as-sifatu. Hao ndio wafananishwao. Wafananishwa na nani? Na wanyama. Chombo cha kufananisha ni ile kafu, kal anami. Wafananishwa na wanyama katika lipi? Sifa gani? Ni ile sifa ya kwamba mtu hasikii, haoni, hatizami, haelewi. Kal anami bal hum adallu, bal hum, lakini wao wamepotea zaidi, kwa maana afadhali ya mnyama. Bal hum adallu, bali wao wamepotea zaidi. Adallu ismu tafdhili, Zaidi wamepotea, afadhali ya nyama. Binadamu shekhe apotea, afanya mambo mnyama hafanyi. Bal hum adallu, bali wao wamepotea zaidi kuliko hata wanyama, afadhali ya wanyama. Kwa sababu gani shekhe huyu anakuwa mbaya? Maana huyu hana mkia tukamwita ng'ombe, hana kwato tungemwita punda pengine, hana kamba hivi tuamwita mnyama gani huyu? Sura tu ya kibinadamu, lakini vitendo vyake ukimtia kwenye ng'ombe haingii, wamkuta ng'ombe pia kaerevuka kuliko yeye. Ukimfananisha na punda, wamkuta punda ni mwerevu kuliko yeye. Ukimfananisha na mbwa, basi wamkuta mbwa pia ni mtaalamu na yeye afadhali kuliko yeye. Huyu anakuwa mnyama gani tumwite? Adhallu, huyu kapotea zaidi. Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika na Allah subhanahu wa ta'ala. Walakadi, kwa hakika, dharaana, tumeumba, li jahannama, kwa ajili ya kuwatia kwenye moto wa jahannam, kathira, wengi tu, min aljinni wal insi, katika jini na binadamu. Kwa nini? Kwa sababu hii, lahum qulubu, tumewapa akili. Kwa akili tu tulizowapa hakuna sababu kwamba wao wapotee. Na ndiyo maana Allah hamtaki chizi kuabudu kwa sababu hana akili. Hata akiabudu hamchukulii, kamtaka aabudu mtu mwenye akili yake. Wala Allah hamchukulii mtoto mdogo kwa sababu bado hajakuwa na akili ya kuchanganua. Kamtaka mtu ambaye kesha baleghe, akili yake ishachanganua, ndio anaanza kumchukulia. Umepewa akili, haikuelekea kwamba una akili usielekee. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana akili lakini, jamani, katika Qur'ani kitu kulubu mara nyingi inakusudiwa akili, La yafqahuna biha, hawafahamu. Hata kule kwenye Qur'an sema kwenye Bakara, Allah anasema fi qulubihim maradh, sio? Mnafasirije nyinyi? Katika nyoyo zao kuna maradhi? Akili zao sio nyoyo zao bwana. Fi qulubihim maradhu, katika akili zao shekhe kuna maradhi, wameumwa akili hawa. Fazadahumullahu maradha, Allah wazidishia uchizi. Alqalbu bimaana alaqli, na ndio maana kuja yafkahuna. Afala taakiluna, yani hamuelewi, si ndio? Inayoelewesha ni akili. La yafqahuna biha wala hum ayunun, wana macho na uoni, la yubsiruna biha, hawaoni kwa kutumia macho hayo. Wala hum adhanun, wana na usikivu masikio, la yasmauna biha, hawasikii maskini kwa kutumia hayo. Ulaika, watu hao, kal an'ami, ni kama wanyama, bal hum adallu, lakini wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ni watu ambao wameghafilika na Mola wao. Walakad ansha'na li jahannama kathira, tumeumba kwa ajili ya jahannam wengi, Min aljinni, katika majini, wa kathiran min alinsi, na wengi katika binadamu. Kwa nini? Liilmina, kwa sababu tunajua, biannahum, kwamba wao sayamaluna biamali ahliha, hawa watafanya matendo ya watu wa motoni. Tushajua kwamba huyu twamuumba, lakini huyu pamoja na akili tutakayompa, pamoja na usikivu, pamoja na uoni, pamoja na mitume, pamoja na wajumbe mbalimbali, atafanya matendo ya kwenda motoni. Ya'mal ahlaha lahum qulubun, wana akili, la yudrikuna biha, lakini hawadiriki kujua lolote kwa akili hiyo. Ma yanfam, kujua kile ambacho kitawapa manufaa hawajui. Wala ma yadhuruhum, wala hawaelewi chenye kuwapa madhara. Wala hum ayunun, wana na macho na uoni, la yubsiruna biha ayati, la hawaoni kwa kutumia macho hayo aya za Allah, fil anfusi, ambazo ziko nyingi hata kwenye nafsi zao wenyewe ziko aya hizo, wal afaki, katika anga, fayatabiruna biha, wakapata mazingatio kwa aya hizo. Walahum adhanun, wana masikio, la yasmauna biha, hawasikii kwa hayo ayati, la kusikiliza aya za Allah. Fayatadabbaruna, wakaweza kuzingatia mafia yaliyomo kwenye aya hizo. Ulaika almutasifuna, hao waliosifika, bihadhihi sifati, kwa sifa hizi, mathalul bahaim, mithlul bahaim, mfano wa wanyama, fi faqdil aqli, ni sawa na wanyama katika ukosefu wa akili. Bal hum aktharu, bali wao wamezidi, bu'dan, kuwa mbali zaidi, fi dhalala, katika upotevu, min albahaim, kuliko wanyama. Ulaika humul ghafiluna, hao ndio walioghafilika anil imani, wameghafilika na imani billahi, ya kuamini Allah, wal yaumil akhiri, na pia kuamini siku ya mwisho. Inshallah tuweke hapo. Allahu a'lam.